Lingine tena katika kipindi chako bora kabisa cha Simba TV. Awamu hii kwa maana ni awamu nyingine tena, Simba TV inazalishwa kutokea hapa Ismailia Misri, mahala ambapo Simba Sports Club imeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema pre-season. Kiujumla mambo yanakwenda vizuri na ndio maana tumekuja mbele yako kuzalisha Simba TV ndani ya juma hili. Mengi kati ambayo yametokea juma hili, kuna yale ambayo tumepanga kukuletea wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV, mshabiki, mwanachama wa Simba, utatamani au pengine unatamani kuyasikia na kuyajua yale yote ambayo yanaendelea hapa Ismailia. Sambamba na hayo, mimi naitwa Tobias Sebastian ambaye nimekuletea Simba TV ndani ya juma hili. Story ya kwanza, kikosi chetu kilicheza mchezo wa kwanza wa kirafiki hapa hapa Ismailia na mambo yamekwenda vizuri, tukapata ushindi wa mabao 2-0. Utakuja kumsikia nani nani ambaye amezungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika. Lakini pia sambamba na hilo, tunakuletea simulizi nzuri kabisa ya mchezaji wetu Kitasa center back kutoka Afrika ya Kusini Rushine De Rock. Yeye atazungumza mambo tofauti tofauti, lakini pia tutamsikia semaji la CAF akizungumza namna gani ambavyo shughuli za kuiendeleza Simba kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya na eneo kwa eneo, akiwa Dar es Salaam, nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, eneo moja linaitwa Kivule, akizindua hapo tawi la Simba Sports Club. Lakini mwisho tutasikia simulizi fupi ya mahala ambapo Simba Sports Club ameweka kambi. Ni mahala gani, katika eneo gani, ni hoteli yenye hadhi gani mnyama ameweka kambi hapo kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Mimi ni Tobias Sebastian, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naam, mara baada ya kutoka kushuhudia hayo mapumziko mafupi, hebu tuangalie baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki. Mabao mawili ambayo yalifungwa na Mohamed Bajaber aliyefunga bao la kwanza, lakini pia bao la pili likifungwa na Jonathan Sowah ambaye yeye alihitimisha ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo huo wa kwanza wa kirafiki. Tuangalie hizo highlight na matukio mbalimbali ambayo yalitokea, lakini pia tumsikie kocha mkuu Fadlu Davids, yeye alizungumza kwa niaba ya benchi la ufundi na kile ambacho kimetokea. Lakini mara baada ya kutoka kumsikia Fadlu Davids, tutamsikia Jonathan Sowah ambaye alifunga bao la pili, lakini pia Bajaber ambaye yeye alifunga bao la kwanza kwenye mchezo huo.
Very competitive side, a good side. If you zoom out and you look at where we were after our first friendly match last season, I think we're definitely steps ahead where we are. And already, if you take the first half where we had three players, in goalkeeper four out of last season, so a completely new team, but still they were able to execute the playing style, what we wanted. So of course, a new team in the second half. It was just one player that went, that continued. So it was a different energy, a different dynamic to the second half than it was to the first. But good end to the second half as well to finish off the game 2-0. Could have been more, could have been perhaps 3 or 4. But okay, we worked on the defensive aspect, the compactness, the which zones we want to press this week. So out of the defensive side, good clean sheet, good performance overall, but yeah, still so much to work on. If you start from the back, we had a new left back in, he had a good job. Kante in the six, good control. He has to understand sometimes positioning, but definitely out of the physical side, good. Out of the passing side, good. We have to adjust his positioning here and there in the build-up, in the defensive part as well. Chasambi as the right back, very good. Very, very good performance, established performance as a right fullback. Yeah, Maurice and Bashir, the youngster, 16 years old, fantastic. A little bit nervous, apprehensive on the ball. Maurice in the midfield with Kante, very established, very good positioning, understanding in terms of where to be, in terms of allowing connections, in terms of our passing. Of course, Mpanzu played.
On the other side, Mo started for the first time on the left-hand side. He was only allowed to play 30 minutes after his injury and his rehab program. So good 30 minutes from him. He scored the goal. And of course, Mukwala up front and Mpanzu as well, the players from last season. In the second half, of course, we changed completely. Rushine gave us the stability at the back. Yeah, we'll see. We mixed it up a little bit in the up front side, so what gave us a good focal point. Ateba coming on the left-hand side, scoring as well. So a nice performance overall. Of course, we played some more minutes afterwards just to top up because we wanted a certain amount of minutes. Most players played 45 in the friendly match, and then we added just the internal afterwards, and that's where Ateba scored. So good overall performance, good steps the team has taken, good transfer of information onto the pitch. But okay, the next week will start a little bit more intense, and we work again. Yeah, I'm happy. I'm happy with what we did so far. I'm happy with the application, the execution, sometimes decision making, sometimes positioning, not always perfect, but it's normal after the first week. But that's why we'll analyze, we'll go through and we'll correct and then plan the new week, and hopefully we can take more steps until our next friendly.
Everything is going on well, and we are the way we are preparing ourselves. I think we are ready for the game and the league. Yeah, looking at the performance, I think what coach told us to do, I think we were able to do, but I think there were certain mistakes, small, small mistakes that we were not doing as what coach told us. But I think looking at my brothers, I think everything is okay. Yeah, I came from the bench, and like the way I've been saying always, only God knows what is best for me. Maybe I might start, I might not score goal. But today you saw I came from the bench and I had my goal. So in everything I give thanks to the Almighty God. That is what I'm saying, that what coach taught us or coach told us to do, that is what I did, and I think that made me get my goal. Yeah, because I was not expecting to even score from that angle, because looking at where I took the ball from the center, I was just looking at Ateba to just assist. But looking at him, he was not coming that fast. So looking at where I stood and shoot, I was even shocked I had that goal.
First match, first goal for you.
Yeah. Like the way I told you, first match, first goal.
Yeah.
So let's see what will happen in the league, and let's see what wonders is going to happen.
We expect more like this.
Yeah, like the way you know me, I told you I'm a beast, and I'm blessed with the goals. So me scoring anymore, I'm not shocked.
2 weeks now here.
Yeah.
And so far for you, what's your views?
Yeah. To me, what I can just say, I'm prepared and ready for everything that comes on my way.
Mambo vipi?
Very good.
Uko vizuri kabisa.
Kabisa.
Unajisikiaje kucheza mechi yako ya kwanza ya kirafiki?
Ni poa. It's good to get hizo minutes in na that's important kwa hizi pre-season friendlies ni minutes. Minutes ndo muhimu.
Hadi sasa hivi tulipofikia kwenye maandalizi ya pre-season, unazungumziaje?
Tuna gel poa. We're gelling kama team. Na inshallah I feel like by the time tumalize tutakuwa sawa inshallah.
Mwalimu leo amekupa zaidi ya dakika 30. Tathmini yako ni ipi?
Leo yani ni intense, naweza sema ni intense, lakini na feel kama nitazoea in very soon inshallah.
Wachezaji wote mliocheza, umezungumzaje performance yenu?
Kuna vitu tulifanya vizuri na kuna vitu hatukufanya vizuri.
Na I feel like ni kurudi tu dressing room kuzi straighten out na tutakuwa sawa inshallah.
Stori kubwa hii leo, mechi yako ya kwanza na umefunga.
Nilijua utaniuliza. Na ni sawa, lakini muhimu hizo minutes vile nilisema, si bao nini. Pre-season ni kuji prepare for season inakuja, so yeah, naweza sema hivyo.
Unalikumbuka bao ulilofunga?
Ya leo?
Ilikuwaje? Kwangu mimi ilikuwa bao zuri sana.
Utaona tu. Siwezi sema. Labda video itatokea, sijui, lakini ilikuwa bao poa, alhamdulillah. Naweza sema nilijipata in the right moment, right place. Right place, right moment. Yeah.
Inakukumbusha bao ulilofunga dhidi ya Gambia?
Si same, si same, si same.
Sawa, sawa.
Sawa sawa.
Tumalizie kiujumla sasa. Tutarajie hiki ambacho tunakifanya huku tutaenda kukiona kwenye msimu wa 18.
Inshallah. I mean, ndo maana nimesajiliwa, si ndio? So naweza sema hopefully I'm looking forward to this season na hopefully naweza make the fans proud.
Mara baada ya kutoka kushuhudia hivyo ambavyo vilitokea katika mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki hapa Ismailia, Egypt, tusikilize simulizi fupi au mahojiano maalum ambayo yalifanyika katika Simba TV. Sisi tukizungumza na kitasa chetu kipya, mchezaji wetu mpya South Africa Rushine De Reuck, ambaye yeye alizungumza mambo mengi mazuri tofauti tofauti ambayo wewe mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club pengine ulikuwa unatamani kuyafahamu na unatamani kuyajua. Huyu hapa Rushine De Reuck akizungumza.
It's a very good feeling, to receive so much love from people of Simba. I'm not someone who is out there, I don't really like social media, to be honest with you, but just to see all the messages and words of encouragement, from the people, it's really going to push me to do the best that I can. I can see obviously that everyone is so passionate about football in the country, so all I can say is that I'm going to do my best, to get the club to the level where they need to be and try and help the club reach all their objectives, so there's not going to be any shortcuts from me. I'm fully committed to the task at hand, and that's all I can promise him at the moment. And obviously we'll try and win trophies, obviously the club, I know the club hasn't won many trophies in the past few seasons, so we need to bring a trophy to the Simba fans. Yeah, no, as I know, I've got a lot of good friends. I'm obviously very close with Ronwen Williams. We shared a room together. We were roommates in camp for many, many seasons, so he's someone I have a very special relationship with, and obviously he wished me the best of luck. I'm going to miss them, but we all have our different paths, and this is my journey now, and I'm ready to take the next step. But there's also other players, obviously Mokoena as well, fantastic player, very, very good guy as well. He reached out to me and just wished me the best of luck. So I'm going to miss them, but it's a new chapter for me, so I'm ready to build new relationships here and just help the team in achieving everything they need to. Competition is healthy, it pushes you to be better. I'm mature enough to understand that I'm playing for a big club and I'm in a competitive environment, so we have to compete for, it's not just going to be given to me. I have to work hard, and if it is that someone else is playing ahead of me, then I have to support him. If I get the opportunity, I would expect the same. That's how football is. You can't, no one is owning a position. You can't own it. So with the competition, hopefully it will make everyone better, and take the next steps, because now you can't only have two centre backs in the team. You need competition so that you can improve and be better, for yourself and the team as well. So yeah, I'm excited for what's to come, and let's see what happens.
Hebu shuhudia simulizi hii fupi ambayo mnyama Simba Sports Club amefikia kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5 hapa Ismailia, kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5 hapa Misri. Hakuna mtu ambaye atafika hapa Misri akiulizia hoteli kubwa hata acha kutajiwa hoteli ya Tulip, ambapo mnyama ameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao au pre-season. Tusikilize simulizi hiyo fupi na namna gani Simba ambavyo amefikia kwenye hoteli hiyo, lakini pia vitu gani ambavyo anavipata na kwa nini mnyama amefikia kwenye hoteli hiyo. Ni hapa Ismailia Misri, mambo yanakwenda vizuri na kama ambavyo utaratibu wa waliotangulia, kwa maana mratibu wa timu Abbas Suleiman Ali, lakini pia hata benchi la ufundi chini ya mtaalamu Fadlu Davids wanaendelea kutoa kila kile ambacho watakuwa wanahitaji kwa wachezaji wao. Lakini hii leo tumekuja kivingine kabisa. Jambo kubwa ambalo tumekuletea mahala ambapo kikosi cha Simba Sports Club kimeweka kambi ni katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5, ni hoteli ya Tulip iliyopo hapa Ismailia Misri. Mambo yanakwenda vizuri katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Ukifika hapa Ismailia au ukifika hapa Egypt, miongoni mwa hoteli kubwa ambayo inazungumzwa na kutajwa, haitaacha kutajwa hii hoteli ya Tulip ambapo mnyama Simba Sports Club ameweka kambi hapa. Ni hoteli ambayo ipo katika mazingira mazuri kama ambavyo unaona, kuna viwanja vizuri nje ya hoteli, viwanja vyenye hadhi ya kujiandaa, viwanja vyenye hadhi ya kucheza hadi mechi za kimashindano. Lakini pia kuna mfereji wa Suez Canal ambao unapatikana nyuma ya hoteli hii. Kwa hiyo ukikaa ndani ya hoteli kuna vyumba vya hoteli hiyo, ukigeuka kwa nyuma unaona mfereji ule wa Suez Canal. Wale watu ambao wamesoma historia au watu ambao wanafahamu history watanyelewa nini maana ya mfereji wa Suez Canal. Una historia nyingi nyingi nzuri, na mbele ya hii hoteli kuna hivyo viwanja, lakini pia kuna uwanja wa kutua helikopta. Nadhani unaviona hapo. Hivyo ni baadhi ya viwanja ambavyo helikopta huwa zinatua hapa na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo katika hoteli hii mambo yanakwenda vizuri. Kuna vyumba vyenye hadhi nzuri, kuna mabwawa ya kuogelea mbele na nyuma, mabwawa makubwa, nyuma kuna mabwawa mawili, mbele kuna mabwawa matatu mbele ya hoteli hii. Lakini pia kuna mazingira mazuri ikiwemo gym safi kabisa, eneo la wachezaji kuweka mili sawa, eneo lenye barafu na maeneo mengine namna hiyo. Vifaa vinapatikana kwa wakati na kila kitu ambacho mnyama anahitaji hapa ndani ya hoteli hii anapata vizuri. Mara baada ya mnyama kujiandaa vizuri ndani ya eneo hili la hoteli, huwa wanatoka siku kadhaa kwenda katika uwanja wa mamlaka ya Suez Canal. Ni uwanja mzuri. Kwa hiyo kiujumla kila kitu kinakwenda vizuri. Mnyama ameweka kambi hapa Ismailia Egypt katika mazingira mazuri kabisa kama ambavyo yanaonekana hapo. Hoteli yenye hadhi ya juu, yenye mazingira mazuri ambayo kila kitu kinapatikana, mazingira mazuri na ya kuvutia. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea simulizi hii fupi katika eneo ambalo mnyama Simba ameweka kambi hapa Ismailia Egypt. Wakati mtaalamu Fadlu Davids akiendelea kukinua kikosi chake hapa Ismailia Egypt, semaji la CAF Ahmed Ali yeye ameendeleza ukubwa, ameendeleza kueneza neno la Simba Sports Club katika maeneo tofauti tofauti, na katika juma hili alikuwepo eneo moja la Kivule akizindua tawi la Simba Sports Club huko, na mapokezi yalikuwa makubwa. Semaji alizungumza vizuri, baadhi ya watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza walizungumza vizuri pia kuhusiana na namna ambavyo semaji la CAF alitia timu na kuzindua tawi hilo la Simba Sports Club. Huyu hapa semaji la CAF akizungumza, lakini pia na wale ambao walipata nafasi ya kuzungumza katika uzinduzi huo.
Ndugu zangu wana Kisemvule, mnasikiza kwa makini eh? Vizuri. Karibu sana GB 64. Ili tawi lina bahati yake fulani hivi kutokana na aina ya watu ambao wamehudhuria kwenye ufunguzi wa tawi hili. Ajiwe naliona wacho wakae hapo hapo. Tuonane kwenye kuzungumza hapa. Ndugu zanguni, tupo kwenye kipindi cha maandalizi kuelekea msimu ujao wa mashindano 2025 2026. Nataka nichukue fursa hii kuzungumza nanyi wana Kisemvule, kuwaelezea maendeleo kidogo ya timu yetu ambayo iko Misri. Na hata mimi niko Misri. Hapa mnaponiona niko Misri. Kwa hiyo nawapa taarifa za Misri nikiwa hapa Misri. Ndugu zanguni, tupo kwenye kipindi cha maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Timu yetu imeondoka hapa tangu tarehe 28 ya mwezi wa 7 tukaenda Misri kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu ujao. Lilikuwa ni kundi la kwanza na kundi la pili likaondoka hapa nchini tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa sasa tuna wiki mbili tumejichimbia pale na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, chini ya mtaalam Mwalimu Fadlu Davids. Kabla ya kwenda Misri tulifanya usajili wa wachezaji na wote ambao tumewasajili wapo Misri wakiendelea na maandalizi, na wachache wengine wapo kwenye timu za taifa mbalimbali wakiendelea kuzitumikia mataifa yao kwenye michuano ya CHAN, na wakimaliza basi watajiunga na wenzao kwa ajili ya kumalizia maandalizi na hatimaye tuanze msimu unaokuja. Niwaambie tu kitu kimoja ya kwamba kwa sababu ndo anaziba sana. Kwa muda wote ndio kusionekana. Kwa hiyo tunaanza upya. Tumefanya usajili safari hii. Usajili ambao tumeufanya umelenga kurejesha heshima na furaha ya Simba Sports Club. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia mateso makubwa. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia maumivu makali. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia udhalili wa kiwango cha hali ya juu sana. Tuseme tu inatosha. 2025 2025 ni msimu wa Simba Sports Club kurejea kwenye ubora wake. Na kwa kuzingatia hilo, tumefanya usajili mkubwa kuhakikisha ya kwamba heshima ya mnyama inarejea, kuhakikisha ya kwamba furaha za wana Msimbazi zinarejea, kuhakikisha kwamba tunarejea katika maisha yetu ya kutawala soka la Tanzania.
Naam, nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi wewe ambaye ulikuwa unafuatilia Simba TV katika juma hili. Kuna mengi mazuri ambayo ulikuwa unatamani kuyasikia, kuyajua na kuyaona na tumekuletea mbele ya macho yako. Kuna kile ambacho labda ulikuwa unasikia sehemu nyingine, ulikuwa unasikia sehemu tofauti tofauti, hapa Simba TV ndio mahala pekee ambapo wewe tutakuletea ukweli na uhakika wa taarifa zote zinazohusiana na Simba Sports Club. Kama si hapa, basi katika mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, hapo ndio mahala ambapo unaweza kusikia taarifa pekee sahihi za Simba Sports Club na si mahala pengine. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuletea stori hizo za Simba kutokea hapa Ismailia, Egypt. Ni karibu kabisa na Ulaya, ni karibu kabisa na Uturuki, ni karibu kabisa na Mamton. Yaani nikitoka hapa nauli shilingi kadhaa tu nimeingia Ulaya. Nikitoka hapa kwa usafiri wa ndege, usafiri wa maji, chap tu nimeingia Ulaya. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV katika juma lijalo. Bye.